Alikuwa anasubiria kusikia huo uhaini ni uhaini wa aina gani. Hii kesi kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama chetu inathibitisha mambo kadhaa, na lazima waondoke, lazima waondoke madarakani kwa njia za kidemokrasia ili kurestore nchi hii kwenye heshima. Wameogopa Watanzania wawapime, kwa sababu hii kesi ni kesi ya jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Ni sisi wote Watanzania kama jamhuri tunamshtaki Tundu. Kwa hiyo walipaswa waache Watanzania wasikilize. Lakini vile vile mmemsikia Tundu mwenyewe anasema hii ni kesi ya uongo ya kisiasa. Wamezuia. Sasa sisi kama Chadema tumejitolea kuhakikisha nchi hii inabadilika, na tunajua kwenye kujitolea kwa aina hiyo kuna gharama kubwa tutalipa, na tuko tayari kulipa gharama hiyo, lakini ili mradi nchi hii irudi kwenye njia sahihi. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Kama binadamu wangekubali kwamba hii ni sheria kwa sababu ipo, wakaendelea kuuzwa na kununuliwa mpaka leo, sisi watu weusi tungekuwa tunanunuliwa na kuuzwa. Walipo defy sheria mbovu, draconian laws, ndio mabadiliko yakatokea. Afrika Kusini kulikuwa na sheria ambayo inatambua mtu mweusi kama nusu binadamu. Kuna barabara ambazo watu weusi hawaruhusiwi kupita, kuna shule watu weusi hawaruhusiwi kwenda. Wakina Mandela na ANC wasinge defy leo pale Afrika Kusini ambako Watanzania tunakimbia kwenda kila mara, tusingekuwa tunaenda kwa sababu ingekuwa nchi ya makaburu, na makaburu walikuwa hawatambui watu weusi kama binadamu. Kwa hiyo inakuja wakati ambao wanaume na wanawake wa kweli wanapaswa kusimama na kukataa uovu, na huo wakati ni sasa, na hao watu ni Chadema, na tutakataa hayo mambo, hatuyapigia magoti. Kwa hiyo kwa wanachadema nchi nzima tuko kwenye right cause. Tunapigana na serikali, tunapigana na msajili, tunapigana na mahakama, tunapigana na bunge na vyombo vyote vya dola, lakini Mungu yupo upande wetu, tuko kwenye usahihi, tutashinda. Mungu atubariki, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania.
Shauri hili linaendeshwa. Kwa hiyo tulikuwepo tumesikiliza. Ni nini tunaweza tukawaambia Watanzania ambao wameshindwa kusikiliza mwenendo wa shauri kwa sababu halikuwa live kama siku zingine ambazo Watanzania walitegemea. Hao Mheshimiwa Tundu Lissu alitoa kauli yake kutokana na ushahidi wake na akasisitiza kwa